Ukifanya research katika jamii, watu wengi hawaishi na wazazi wao kabisa, hawaishi na wazazi wao. Na mtu akija hapa Dar es Salaam kuja kutafuta maisha, lazima alifikia kwa mjomba, alifikiria kwa shangazi, alifikia kwa babu, kwa bibi, sio kwa rafiki. Jamani, kufa kufaana tena. Sasa mtu ameanza kufanya shughuli zake, tahamakia zile shughuli, alhamdulillah zimefunguka. Cha kwanza kabisa baada ya maisha kuyapata, manake kajipata, anaangalia watu hata si ndugu zake. Kama imani yake ndogo, ujana mwingi, anatafuta sasa machangudoa, atafuta wanawake wa haramu wamlie pesa zake, atafuta marafiki, lakini ndugu hawana thamani. Kwa ndugu siku zote mtu akiwa na matatizo ndo humtafuta ndugu yake. Watu wengi wanaogopa kwenda kuanzisha fursa kwamba nikaanze kuishi Kenya, nitaendeshaje maisha, sina hata ndugu pale. Bora nikiwa Dar es Salaam siku nimekwama, nitamkopa hata mjomba 200. Kumbe ndugu anafaa, lakini ukipata hawafai. Wangapi bwana walipata, akala na huyu, mashabiki kibao, wapambe, lugha ya leo nasema machawa. Akiishiwa kabakia kipara na kashikwa na maradhi mpaka anaoza, wanaodili naye ni ndugu. Tena hasa ukiwa umeishiwa watu wakule, kwani wewe huna ndugu? Hata ukija msikitini ukiwa unaomba mara kwa mara, mimi sina pa kwenda, watu hukuuliza ndugu zako wako wapi. Hii ndo ilipatikana thamani ya undugu. Na miongoni mwa mambo ambayo yanakata rehma za Mungu ni mtu kukata kizazi chake. Yaani kuna baadhi ya watu kwa jeuri tu mpaka anafikia stage anasema ingekuwa inaruhusiwa kuhama ukonge uhama huko. Kwa nini unachukia kia namna hiyo ndugu zako? Na apate yoyote, akipata ndugu tu basi huna furaha na ndugu. Angalia, kaka mmoja alikuwa anamsomesha mtoto mdogo wake kwa bidii, wamefiliwa na wazazi, yaani mpaka analaza familia yake na njaa amsomeshe mdogo wake. Mke wake anambia, mme wangu unazidi, ambia atatusaidia kaka. Akamwambia sikugombanishi na mdogo wako, lakini hawakumbukagi fadhila hawa. Akamwambia usiseme hivyo mke wangu, kama unanipenda mimi mpende na mdogo wangu. Mwisho kajipata, kaanza kuwa tajiri. Kaka kaumwa na figo, figo ile ilikuwa akabadilishwe nyingine India. Sasa akamwambia mke wake, nenda kwa mdogo wangu, kamwambia naumwa, akupe hela ya dawa. Maki hajaja hata kumuona kaka yake. Alipofika anambia shemeji, sina hela, mambo magumu, mwambie nitakuja tu nikipata nafasi. Kaka akapelekwa wapi? Muhimbili huko hoi taabani, anakufa kwa kukosa matibabu. Na maradhi ya figo ni maradhi expensive sana. Mwisho kabisa akaambia kaka hawezi kuacha kukupa hela, mi ambia kanifukuza kakako, kanaambia hawezi kukusaidia, hana pesa, na kanaambia kazini kwake nsifike. Kaka kainama anaanza kulia, mke wake analia, akamwambia nilikuambiaga hawa hawakumbukagi nyuma hawa. Akamwambia usinikumbushe mdogo mke wangu, usinikumbushe. Basi muache kaka aendelee na mambo yake. Tahamaka yule bwana akafariki dunia. Maiti inadaiwa bili, kashindwa kuja kumzika hata ndugu yake wakuzaliwa. Ndio maana watu wana maneno yao ya ajabu, saa nyingine yana ukweli, aheri ya mtu baki kuliko ndugu. Kwa sababu wewe unaona kaka yenu amepata kitu, unaenda asubuhi kumuomba, anamnong'ona mke wake, kashafika hawa, hawakauki kuniomba, anaomba kama nini, hawatosheki. Wewe unamsema kweli ndugu yako mbele ya mkeo. Una matatizo, hauko sawa, na maisha hayaendi hivyo, hayaendi hivyo. Man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka riziki iwe hivi aunge kizazi. Kukiunga kizazi, asiumwe mtu katika ndugu, sogea pale japo mpe pole. Lakini mtu anaumwa mpaka anakufa, wewe ufiki, uko bize tu.
Ni ndugu usiokuwa na manufaa. Jamii ya leo haitaki kuyajua haya, haitaki kuyajua haya. Na watu wengi katika koo hawasemezani, wamenuniana, wamefunga mdomo kabisa. Lakini fanya tafiti umpate mtu ambaye ameshika ndugu zake, wallahi huwa Allah hamtupagi, lazima amfungulie. Na hata leo kwa sababu watu wako mbali na family, hata mawaidha yanayohusiana na jamaa ni machache sana kuyasikia, lakini wale waliokusudia na kuamua wanavuna. Ndugu usimfananishe na mke. Mke unaweza ukampa talaka, lakini huwezi kabisa ndugu kumpa talaka. Mtizame mwanamke mmoja, kuna bwana mmoja tunamuita Hajjaj bin Yusuf, ameua watu wengi. Alihukumu familia ya mwanamke, kamhukumu mume wake, kamhukumu mtoto wake na kaka yake. Katika msafara wake mfalme Hajjaj kaona mbele kuna mwanamke analia anagalagala. Akauliza yule mwanamke analia nini? Hebu nileteni. Kuja mbele yake ambia mfalme, bwana, tumeiona hukumu yako, unaniulia familia yangu, wana kesi ya kunyongwa mahakamani kwako. Nani na nani? Ambia kaka yangu, mume wangu na mtoto wangu. Akaambia ni kweli mimi nikishatoa hukumu hairudi nyuma, lakini ikhtari mmoja, chagua mmoja nikuachie. Akaambia sawa, basi naomba uniachie kakaangu. Hajaji mwenyewe kashangaa, kwa nini hasa usingesema nikuachie mtoto wako umezaa au mume wako kipenzi atakayekuliwaza, unamchagua kaka? Akaambia naam, kwa sababu mfalme, kama mi utaniulia mume wangu, inshallah fadhila za Mungu ni pana, naweza kuolewa na mwanaume mwingine, na kama utaniulia mwanangu, fadhila za Mungu zinaendelea, naweza kuzaa mtoto mwingine tena mzuri kuliko huyu. Lakini kama utamuua ndugu yangu, kaka yangu, siwezi kupata kaka mwingine. Alivyomuona ana busara zile, akamwambia basi wote nakuachia. Ukweli wa mambo ninavyosema haya maneno haya, hadithi iko mara hizi. Mwenyezi Mungu, huu ukoo unamwombea dua mtu ambaye anaunga kizazi, kwamba Mungu amuunge na rehema zake, lakini pia Mungu amtenge, amkate anayekata kizazi. Hapa ninavyozungumza hivi sasa, ukiinama, nani hasidi wako? Nani husemi naye? Nani umetengana naye? Unaweza ukakuta kikao kama hiki chote marafiki tu, unamkuta mtu hamna hata ndugu yake. Alhamdulillah, mimi nashukuru wajomba zangu wako hapa, dada zangu wako hapa. Unakuta mtu sehemu zile hot cake nzuri anaenjoy, lakini hakuna ndugu yake wa damu hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu qati'un ay qati'ur rahim. Mwenyezi Mungu amemlaani vikali anayekata kizazi. Mtoto ndugu yako hata awe kama mtoto wa jicho, popote alipo, shekhe, mtafute. Na ukitambulishwa hawa ndugu zako, situjuaneni jamani. Wasambaa barikiwa sana, Wasambaa bwana. Yaani mimi nikikutana tu na Msambaa popote, yani lazima ataunganisha koo. Ambia wewe unajua wewe hatuvuriani. Yaani mimi sijai kukutana na Msambaa, lazima aunganishe koo. Hapa tuna mzee mmoja anaitwa Mzee Isa, tunamuita mzee wa kitengo. Kila siku yeye mpaka twamchoka aenda zika kila siku. Twamwambia wewe wafiwa wewe tu kila siku. Huyu ni mtoto wa mjomba. Ah, bwana una ukoo mkubwa na wanakufa hawamaliziki. Ni kuunga tu ile ndugu. Ni kuunga ndugu. Sasa sisi tunamsema anakimbilia matatizo ya ndugu, kwa sababu kifo sio kitu kizuri. Je, angekimbilia harusi za ndugu na mazuri ya ndugu tungesemaje? Ah, kwa sababu wanaka uwezo. Hapana, anajitoa. Sasa mtu kama yule umri wake hubarikiwa na Mwenyezi Mungu humfanya riziki yake ikawa ina wasaa mzuri. Sasa shimeni maneno haya makavu makavu, ni maneno ya sheria haya.
Ni maneno ya dini haya, na dini imekuja kuvunja culture zote na tamaduni feki, itengeneze msimamo. Ndugu si mtu wa kumtupa. Anayetupa ndugu zake mabwana amechelewa sana, ana laana. Na wanachuoni wasema ukisikia maana ya laana ni maturudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehma za Mungu. Asubuhi jina lake limeandikwa mlengo wa peponi, mpaka sasa limeandikwa motoni. Angalia ile nisfi Shaban, watu wote dunia nzima hupewa certificate ya kusamehewa madhambi, lakini watu wawili Mwenyezi Mungu anawawekea ngumu. Mushrikum billah, mshirikina. Wa pili mushahin, mtu mwenye shahana, mwenye chuki endelevu na ndugu yake. Bwana, mnachogombania hasa nini? Saa nyingine vitu vidogo, vitu duni, tuko tayari kuendea na kwa waganga tuuane. Tumeachiwa kibanda cha ulisi, kibanda chenyewe hata umeme hakina. Takuonesha. Saa nyingine unakuta eti ndugu wameparaganyika, wanagombania banda bovu kawaachia mzee wao. Jamani, jamani, mbona miujiza hii? Nenda sasa hivi kwenye kesi za mirathi na mahakamani, wamejazana huko kwa Pilato. Watoto wameachiwa nyumba katika familia, mwanamke akitizama huu ugavi wa Kiislamu hauna maslahi na mimi, nitakuonesha kaka, yani utafikiri sio mtu na ndugu yake. Mahakamani na wanaendana vibaya, wapo tayari hata kuuana. Si bora ingekuwa hivyo sasa? Msishangae sana ndugu wazazi, yani hao wazazi ndo wametelekezwa hatari. Mabwana, nikwambieni, mtu mmoja anasema ukitaka kufanya payment, utaka kutoa hela ya ada, tumeelewana vizuri, utaka kutoa hela ya matunzo, usitolee ndani, toa mbele, watoto wakuone. Watoto wa siku hizi wanakuwa vibaya, wanaweka visasi na wazazi, waone kabisa baba ndo katoa, mama ndo katoa, kwa sababu protocol ilivyo. Kwa mfano upande wa wenzetu upande wa pili, wanawake wana udhaifu mmoja. Mwanaume au baba hupenda kuficha aibu za mama kwa watoto, jamaa, ndivyo sivyo? Lakini wanawake anatoa aibu zote za baba kwa watoto, mpaka anamfanyisha baba apendwi na watoto. Msione mmekuwa, amenipitisha mabaya sana huyu baba yenu huyu, nimebakia hivi, hata hakupendeni. Sasa huo ndio ukewenza, unatengenezewa visasi. Kuna baadhi ya wazazi hivi sasa hawapati huduma za watoto wao, hasa wa kiume. Hata simu ikipigwa, shekhe, masaa 6 anaongea na mamake, ndio mama, vipi? Baba hapewi simu, yeye anapewa kumsalimia. Ana babako yuko hapo, msalimie. Haya, asante. Haya mzee, mpe mama. Hata kama mama unampenda, si juhudi ya baba kutafuta mama mzuri utakayempenda? Sasa wazee wengi sasa hivi hawana matumaini tena na watoto wao katika huduma, wamewakata, na kuna inafikia hatua anampita mzee wake bila kumsalimia, anaona ndo adui yake mkubwa. Na kuna baadhi ya wazee wanaogopa kukutana na watoto wao kwa sababu kamwahidi, akaambia baba, wewe ni mchawi na siku ukinikalia vizuri nitakuumiza. Kuna mzee mmoja akiahidiwa na mtoto wake, mzee nitakutumia hela, ambia a huyu atumi bwana, lakini kwa Asha na Mwanauru ataatumia. Na mtu anamdanganya mzazi wake, nenda hapo Tigo Pesa na kutumia sasa hivi. Vijijini Tigo Pesa mbali, mzee mguu mosi mguu pili. Alafu akifika pale kimya, anamzimia na simu. Mzee ambia, hebu niangalizie kanitumia, hamtumii. Heshima ile kwa wazee hakuna. Hivi sasa wababa wengi hawasaidiwi na watoto wao. Maajabu yaliokuwa makubwa, unamkuta mzee anasaidiwa na watoto wa mwenzie. Yaani unamkuta tu anatokea kijana from nowhere, anamhendo huyo mzee, baba nitakusaidia usiwe na wasiwasi. Anambebea mzigo mtoto wake wa kumzaa, hata salamu, hata salamu. Mama yako kansumbua, wewe mwenyewe umenisumbua na fadhila zako. Na akioa sasa, japo kazi umemtafutia wewe, ndo kakata kamba kabisa, hata kwa ualikwi hata siku moja. Mke wake ana thamani kuliko tena, inakuwaje awe na kigali chake cha matatizo? Sasa imetokea sasa, mnatoka, anamweka mkewe mbele, mzee unakaa nyuma. Hii si heshima hii.
Huu ni unyama huu, hamna heshima kwa mzee namna hii. Asiokuwa na bahati abahatiki.